Na imani umepata ujumbe wangu kwa mdogo wako.
Mimi sijapata ujumbe wote.
Na maana mdogo wako hajakupatia habari zangu.
Sijapata habari yoyote.
Eh bwana, mpaka sasa hivi hapa tulipofikia nakaribia kunyosha mikono yangu, kwa sababu mimi sasa hivi sielewi kabisa. Sasa hivi pale nyumbani ninapokaa, umenielewa hapo? Nimeshapigwa sana chenga chenga nyingi, kila nikija pale nazungushwa zungushwa. Nahitaji mwongozo ambao uko sahihi kuhusu ya kodi pale. Mdogo wako anachezea sana hisia zangu mimi, nimejitolea sana kulipia kodi pale kwenu mnapokaa, ili mradi muweze kuishi vizuri kabisa. Isitoshe pale ndo kwetu. Hiyo kodi mimi napambana, napata pesa ili mradi nipe mimi huko kwa ajili ya fidia nyinyi mnapokaa pale. Si umenielewa?
Masuala ya kodi nimekuelewa. Nitapambana, nitakuletea hela yako. Ila biashara ya kumuingiza mdogo wangu kwenye masuala yako ya kodi,
Somo, wewe Somo wewe.
Nini na wewe?
Umetoka?
Wewe naye maswali yako. Unauliza nimetoka wapi wakati unaona kabisa nimetoka gengeni kufuata nyembe.
Na mnaenda wapi?
Naenda nyumbani. Sema unasemaje?
Shoga yangu. Sasa basi hata nyumbani tukapiga story moja mbili tatu, si unajua.
Nyumbani wewe tena. Yaani toka ile siku umeniletea ule mdomo mdomo wako pale nyumbani. Sitaki kabisa uje nyumbani. Alafu sitaki urafiki na wewe.
Sasa shoga yangu, sisi tulishamaliza tu. Si kuanzia siku ile tumeyamaliza, amekujaje tena? Mbona hivyo na wewe? Twende basi tukapiga story, si unaelewa?
Tatizo na wewe shoga yangu umekaa kimbea sana.
Si unajua nisipokuona yani silali kabisa, nataka tuwe. Si unaelewa?
Haya sawa, hii mara ya mwisho. Tuondoke.
unikome baba. Kukaa kwenu sio shida, nalipa kodi sikai bure pale.
Okay, na imani umenielewa. Maana nimechoka kunyanyasika. Nimemkabidhi hisia zangu zote kwake yeye. Naona kama vile ananivuruga tu kwa, yaani sielewelewi yani.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Samahani. Masuala yako wewe na Biligea mimi hayanihusu. Na usimuingize mdogo wangu kwenye masuala yako ya kodi.
Oa mtu vipi hapo sielewi ujue. Sikuelewi yani.
Jelo kanisubiri.
Unatembea na chaa kunguni ujue ananuka ujue. Kile kimbea ujue. Oa madharau haya. Huyu mtoto mtamkanda ujue, huyu mtoto ujue huyu.
Kwani Kibuyu amekufanyaje Jelo?
Mimi simpendi bwana, simpendi mimi huyu. Wewe unajua kabisa mtaani huyu jelo jelo linanuka jelo jelo tu. Umbea tu shanshansha.
Kama kodi nitakulipa mwenyewe. Umesikia? Ukiona shida zimekuzidi sana, tafuta pa kupeleka. Masuala ya Biligea mimi usiniambie. Umenitia kodi hapa, umenitia masuala ya Biligea.
Sawa, na imani tumeshaelewana basi.
Sasa nisikilize. Ukiona shida nipe notice. Sawa? Na kama unavyojua baba, sheria ya notice. Miezi hiyo mitatu napiga bure. Alafu na wanne naongeza mwenyewe wa kujitafuta hela ya kodi. Sasa utachagua uache makelele yako kuhusu Biligea, nikutafutie kodi yako, au nikae miezi mitatu bure na wanne wa ziada.
Oa mimi sipendi ujue.
Kibuyu bana, si achane naye.
Oa kwa hiyo ndo anakuambia habari zangu au sio?
Hajaniambia habari zozote, achana naye mtoto wa watu.
Ole wako mtoto, mimi nikikutana naye na mkanda.
Hivi anajiona nani sasa? Mimi je, hata nikisema nipigane naye haniwezi kwa lolote. Lione na mandevu yake kama shamba la babu yangu.
Kibuyu ana shida, huyo ana shida jelo. Nenda naye tu nyumbani kupiga stori za kawaida.
Kwa hiyo mama mtu unaenda wapi?
Ndio natoka gengeni hapa, naenda nyumbani kupika pika, afu baadaye nitakuja kwako.
Ah, au sio? Ah, makajoli huyu. Hauna baya kwangu. Barida ile shega mimi naenda kupagamia.
Kibuyu, hizo nguo zangu.
We. Mtaa huo ndo na nguo peke yako, usiniletee ushangingi we. Zima ngoma we.
Hizo nguo nimeanika juu ya kamba, mali na kuona nazo wewe. Hii wewe vipi?
We, mimi haunijui hatujuani we. Pita hivi. Wewe. Mimi machafuchafu muda wote, akili zangu ndimu yani zinachachuka muda wote yani. Nitakuchafua wewe. Uona nguo peke yako na leta Hadija Kopa.
Mimi sikuogopi. Kama ya 45 mimi 62 upo, chekelea. Sikuogopi na kutia mwizi hapa hapa. Upo eh?
Wewe.
Leo kibuyu nakutia mwizi. Mara wizi umezidi, utakufa na wizi. Majirani mwizi.
Wewe mtoto wewe. Nitakukanda sasa hivi. Wewe tembea, pita hivi. Wewe. Kedele.
Eneo kibuyu wewe, ipo siku yako moja tu. Yaani utakufa hivi hivi mimi nakuona. Yaani wewe baada ya kutafuta kazi wakaanza kuchukua nguo za watu, hizo nguo zote utazilipa. Ndio nashakwambia hivi.
Wewe tena umefuata nini?
Razaki, mimi nimekuja kuomba msamaha kwa yaliyotokea jana.
Mimi sihitaji msamaha. Tena unisikilize kwa makini. Mimi hapa sihitaji msamaha. Kwa hiyo umeniharibia. Leo tena anakuja hapa hapa, akija tena akitukuta.
Kwa basi muelewa, mimi ilikuwa dhamira yangu kufanya vile.
Wewe dhamira yako ilikuwa nini? Sio kama mimi kuniharibia.
Ni vile tu bahati mbaya.
Mimi sitaki kujua bahati mbaya au bahati nzuri. Ninachokuomba mimi hapa, ondoka. Mambo yasiyo mengi kabisa hapa. Tena usiniharibie mudi.
Sawa Razaki, mimi nimekuelewa. Ila toka jana nimekuambia kuna kitu nataka unisaidie.
Maana mambo yashakuwa mengi. Nataka uondoke kwangu.
Razaki, rudi basi tuongee.
Hivi Razaki, kwa nini mnapenda kunipa dhambi hivi? Kwa hiyo mmeangalia mtaa wote mpaka mimi mwe mnanipa dhambi? Mara ya mwisho nilikwambia mimi nikilala naweka rekodi kwenye masikio yangu. Kinachoendelea mtaa wote nakijua. Sasa nimeona nisilale nije mwenyewe. Nimekuona pale mnaambizana na Saumu, sijui amekuja kukuomba msamaha. Sasa basi nimeshaona. Mwezi huu sitaki hata jelo.
Wewe Ulichokiona hapa sitaki nisikie sehemu yoyote wewe. Na nikisikia najua wewe ndio umetangaza.
Siwezi kusema.
Jelo.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza. Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayoona. Mikasa mikosi, mauaji yamejaa. Mikasa mikosi, ushirikina umalaya. Mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli. Mikasa mikosi, mikasa mikosi, ushirikina.